Karibu sana katika Kurasa za Mwisho, kipindi ambacho kinazungumza masuala ya kimichezo ambayo yamejitokeza takriban wiki nzima, pamoja na hata katika masuala ya kisocial media, nini ambacho kimechomoza, nini ambacho kinakuja. Na ikumbuke kwamba leo hii timu ya Tanzania Taifa Stars ipo pale Cameroon na wanacheza mechi yao ya pili muhimu ambayo itaweza kutoa mwangaza wa kuweza kuendelea ama itaweza kutoa mwangaza pia kama itarejea nyumbani, itakuwa inakamilisha mchezo wake wa mwisho katika haya. Lakini hawa yote tunaiombea timu yetu angalau iweze kupata angalau kwa mechi hii pointi ili iweze kuanza kutoa matumaini mengineyo hapa katika mashindano hayo ambayo yanafanyika pale CHAN. Lakini pia kuna Bundesliga leo hii, mechi kibao zitachezwa pamoja na Emirates FA Cup katika Azam Sports 1 na Azam Sports 2 ambao utaweza kushuhudia michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo haina haja ya wewe kutoka sehemu ulipo mpaka saa 4 usiku, saa 6 usiku, una maana kwamba ile mechi ya Taifa Stars itakuwa imemalizika. Karibu sana Lastek, Judith pamoja na Faustin ambao wapo katika masuala ya magazeti, tukiwa tunazungumza kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na namna magazeti yalivyoweza kuangaza angaza katika masuala tofauti tofauti ya kimichezo. Lakini kwa hapa ninaye mgeni rasmi. Hivi tuseme mgeni rasmi ama kawaida tu? Wewe mchambuzi, si ndio?
Ni mgeni wa kawaida tu.
Wewe mchambuzi eh? Tumetoka mbali katika uchambuzi.
Ah, kabisa mchambuzi wa zamani. Sasa hivi nimeacha uchambuzi.
Timu yako nakumbuka ilikuwa Brazil eh?
Ah, mimi shabiki wa Brazil.
Brazil. Bwana Haji tupo naye hapa na tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Simba, lakini leo hii pia Haji yeye atakuwa ni mchokonozi, kwa maana kwamba atachokonoa nini ambacho kipo katika magazeti na kuwauliza wahariri walikuwa wakifikiria nini. Na pia jana tu Simba wameweza kusema kwamba wana mashindano maalum ya Super Cup, Simba Super Cup. Timu tatu zinashiriki katika mashindano hayo ambayo mwisho wa mwezi huu yatakuwa yanaanza. Tutazungumza zaidi kwa kina na pia hata mchakato wa makocha. Tumesikia kwamba Sven Goran Eriksson watu wametaja sana katika social media, wamemtaja Van Gaal, wamemtaja kocha wa Kongo Ibenge. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza na Haji kuhusiana na haya. Haji,
Naam.
naona hapa kuna gazeti kwanza imeweka
Picha.
picha ukiwa na CEO.
Ah. Ah.
Kwanza kabla ya huku,
Ah.
hongera kwa kuoa Haji.
Asante, nashukuru Mungu.
Tunasema kwamba kitambi kimeanza, kifriji kimeanza.
Bana, yani kwa chati yani kifriji. Tamani nipambane nacho.
Unaanza mazoezi lini?
Ah, kesho Jumatatu.
Tujue Jumatatu.
Na sasa naona da kifriza kwa chati. Ah.
Ndio mambo ya kuoa hayo.
Yana raha ukiamka asubuhi pale kuna kwa hiyo lazima kidogo.
Yana raha. Pamevurugwa. Haya bwana Faustin, tuko na Haji.
Naam.
Kabla ya yote, jana wametangaza mashindano maalum. Kusema kweli ni mashindano mazuri sana kwa jicho la ukiliangalia kwa jicho la kawaida, ambapo inashirikisha timu bingwa katika nchi zao, Al Hilal pamoja na TP Mazembe. Ni timu kubwa sana barani Afrika. Unasemaje?
Ni kweli kikubwa Simba ni kama vile wanajaribu kuua ndege wawili kwa jiwe moja, kwa sababu mashindano haya tunafahamu kwamba Simba sasa hivi haina kocha mkuu, na kwa mujibu wa taarifa ambazo nilikuwa nimezisikia jana kupitia kwa Haji na CEO, muda wote kuanzia sasa hivi wanategemea kumtangaza kocha.
Alisema leo eh? Leo Haji ulisema leo kuna kitu leo.
Leo tunaanza, kuna kitu yani leo, kesho, Jumatatu tutakuwa na vitu hapa tunavitangaza tangaza hapa vya kuhusiana na staff wa technical bench.
Kwanza ni staff.
Ni waajiriwa wale, ni staff na staff wa ofisini akina sisi, kuna staff wanahusika na mambo ya technical ambapo mkuu wake anakuwa head coach, manager, daktari, kocha msaidizi, kocha wa viungo. Safari hii tunakuja na performance analyst ambaye yeye kazi yake ni kuangalia performance za timu zote na za wachezaji wetu. Tumeongeza kidogo kitu kwenye staff wa benchi la ufundi.
Kwa
Tumekwenda beyond the level ya Tanzania.
una maana kwamba atakuwapo ni mtu wa kuchukua data.
Yes. Yani yeye ni mtu wa data, anafanya video analyst, anaangalia Yani ndio hivyo, unajua Simba kila mchezaji na timu pinzani, kujua wachezaji wa timu pinzani wanacheza vipi.
Ya kila mchezaji wa Simba ama na
Kwa hiyo anakaa na wachezaji, anaelekeza timu hii iko vipi, anakaa na kocha mkuu, hawa mbinu zao ni hizi, hawa hivi, hawa wakiwa nyumbani wanacheza hivi. Huyo ni mtu ameajiriwa maalum kwa kazi hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tumefika huko, tumefika katika level ambayo kidogo wenzetu itabidi watumie muda kutufikia. Yes.
Ya, kwa nilikuwa nazungumza kwa ujio wa mashindano hayo Simba Super Cup ni kwamba mbali ya maandalizi ya klabu ya Simba kwa ajili ya michezo ya ligi kuu na michuano ya kombe la klabu bingwa Afrika hatua ya makundi, lakini pia watakuwa wametoa nafasi kama anavyosema Haji kwa staff wa technical bench ambao naamini watakuwa tayari wameshafika wakati mashindano yanaanza, kuangalia sasa, kuwasoma wachezaji na kuona ni namna gani wao wataongeza kitu kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri. Kwa hiyo timing ya klabu kuleta mashindano kikweli ni timing nzuri kwa sababu ndio itatoa sasa nafasi kwa kocha kuangalia wachezaji wake, kuangalia uwezo wa kila mchezaji na kuweza kujiandaa vyema kwa michezo yao ya ligi kuu, lakini pia kwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Okay, huyo ni Fala akiwa anachagiza hivyo. Lakini Haji, baada ya kuzungumza jana, unafikiri magazeti yametenda haki katika kuripoti taarifa yenu hii ya Super Cup, Simba Super Cup?
Kisu kwenye mfupa, lakini
Kama hawajafanya unasema kuna mwana sports hapo.
nikiangalia kusema ukweli, yani unajua nilikuwa naangalia magazeti ya leo, wako waliokava vizuri vile ambavyo tulivyotaka au tulivyotarajia, lakini wengine wanaangalia biashara yao. Mathalan, kuna nimeangalia hapa Mwananchi, stori yetu iko ndani imemezwa na headline yao.
Wananchi hapo.
Ukisoma Mwananchi umeona hapo umeandika nini kwenye headline?
Kwenye tunasema huku nyuma, kwenye gazeti la nyuma wameweka kocha Mbrazili atua Simba, alafu kichwa hicho ni kichwa kidogo kikubwa hapa kinasema Stars ni kufa na kupona, alafu rekodi tatu kuvunjwa pambano la Krakas.
Yani ukiona story hiyo imo ndani, wakati mwingine labda watanisaidia wahariri. Kwa mfano hata jana kuna mahali nilikuwa mkali kidogo. Tunakwenda kwenye press ya kuzungumzia Super Cup, jambo kubwa, jambo sio tu tunaitangaza Simba, lakini naitangaza nchi vile vile, kwa sababu zile timu ni kubwa na zinakuja katika tournament hii, Afrika itazungumza. Lakini mtu anaenda kuuliza swali, vipi kuhusu Kahata, mnamwacha au hamwachi kwenye press conference? Can you imagine? Alafu kwenye story anaulizia habari kama hivyo ya makocha nini, yani ili mradi tu kufanya lile jambo kubwa tunaenda kulifanya linakuwa down automatically. Kwa hiyo nikawa mkali kweli. Bahati mbaya CEO wetu ni mtu yuko mpole, akawa anataka kujaribu kujibu yeye. Nikasema hili swali langu mimi najibu mimi.
Wakuachie wewe.
Waandishi baadhi wakasirika, aachiwe CEO. Walijua mimi siwezi kukubali swali lile kwa sababu unaipeleka chini tournament, unaipeleka chini press yangu ya kuzungumzia Super Cup kwa vitu ambavyo havisaidii. Sasa kwa mfano, hebu angalia. Sisemi kwamba tunakosea, lakini matarajio yetu kwa jambo kubwa kama hili na gazeti kubwa kabisa ninalolipenda asubuhi nikiamka, na ndio maana mimi nimekutajia Mwananchi kwa sababu asubuhi nimeamka huwa naangalia magazeti yangu yote ninayosoma. Nimeangalia kidogo, nikasema bwana, huwezi kujua wenzetu wahariri nyinyi mnafikiria nini, sababu nyinyi mnakuwa na akili zaidi kuliko sisi kwenye eneo hili. Kwa hiyo lakini imenifikirisha kuona tunaenda kufanya jambo kubwa, tumefanya press kubwa na waandishi wao walikuwepo na akauliza maswali mengi, alafu hakukava tulolifikiria sisi. Kaenda akachukua engo yake anayotaka yeye ya scoop. Maana unajua shida yetu sisi sasa hivi media tunapenda kupiga na scoop, yani ndo uandishi wa kisasa kwamba lazima uwe na story mpya, hata kama kuna story kubwa mama, lakini kwako wewe ili uonekane mwandishi mahiri ni kuleta kitu kipya, yani umwapiga scoop wenzio. Labda mimi sijui sana eneo hilo
Haya bwana, hapa kusema kweli katika gazeti la Mwanasport kikubwa kabisa ambacho kimewekwa, labda ningekaa mkao huu hapa, kuna rangi nyekundu na rangi ya kijani kama kubalance, kwa maana kwamba Haji anasema kwamba wamebalance hapo, lakini yeye hakufurahishwa sana.
kubalance.
Katika rangi nyekundu anasema tuongeze sauti katika gazeti la Mwanasport.
Pamoja kuna vikosi hapa vimewekwa viwili tofauti tofauti. Katika upande wa kijani chini na njano, tusilaumiane. Kuna picha hapa ya kikosi cha Yanga hapa upande wa Simba wachezaji watarajiwa na upande wa Yanga wachezaji tarajiwa. Last take, labda kauli aliyosema Haji ni kibiashara zaidi ama ni vipi?
Yeah. Yeah. Ah, nikibia eh.
Kabla hujazungumza hapo, mwenzetu Crispin Hauli yupo mtaani. Crispin Hauli, hapa tuna msemaji, ni msemaji eh? Msemaji wa klabu ya Simba, ama mwenyewe anapenda kusema kwamba mabingwa wa nchi, Simba leo hii amekuja kama mchokonozi na amekuja na idea tofauti tofauti kuhusiana na mashindano ya Simba Super Cup. Unakumbuka kwamba jana yalitangazwa. Sasa hapo unaweza mashabiki pia wanaweza wakauliza maswali kwa Haji, kama unaweza ukawa connect hivyo, Haji akasikia na kuweza kuwajibu na kile ambacho kipo katika magazeti. Crispin, kama unanisikia.
Naam, asante sana Philipo Cyprian, nimekupata vizuri kweli kweli kutoka hapo studio, na kama ulivyotujuza hapo awali, upo na msemaji bora kabisa kuwahi kutokea hapa nchini, Haji Sunday Manara, kompyuta, mtoto wa kompyuta huyo. Na tangu nimefika kijiwe hiki hapa maeneo ya kona hapa, tunaweza kusema hivyo ama Kigogo roundabout hapa, nimekuta mashabiki wakizungumza mengi kweli kweli, hasa kile ambacho Simba walikitangaza hapo jana, lakini pia swala zima la kuelekea mechi ya baadaye Tanzania dhidi ya Namibia, michuano inayoendelea kule Cameroon ya CHAN. Na hata kwenye magazeti tumeona swala la Simba limeandikwa kwa ukubwa wake, ukiona baadhi ya magazeti hapo na mengine ameandika hivyo hivyo, lakini Taifa Stars tumeona gazeti moja tu la Uhuru ndo limegusa kwa undani kweli kweli, likiandika angalau ukurasa wake kwa ukubwa, lakini magazeti mengine kwa kweli yamegusa kwenye sehemu kadogo sana kuhusiana na mechi ya Taifa Stars. Sijui kama waandishi wa habari wahariri wamekata tamaa ama la, lakini yote kwa yote ni mashabiki wameweza kuzungumza ya kwao, lakini kwa sasa pengine tuwasikie kabla hawajamtupia swali Haji Manara kuelekea pambano la baadaye. Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sharifa Awazi.
Una jezi ya Yanga, lakini uzalendo kwanza, unazungumziaje mpambano wa baadaye?
Mimi kama mimi ni mwana Yanga, mimi ni Mtanzania. Nisiingie katika usimba na uyanga. Mimi ni japokuwa ni Mtanzania, mimi kama mimi na walaumu baadhi ya waandishi wa habari ambao katika magazeti au katika vyombo vyao vya habari wanatangaza sana timu zetu za ndani kuliko timu yetu ya taifa. Umeona eh? Sisi kama Watanzania tunatakiwa tuwe na uzalendo na timu yetu. Kama siku ya leo ilibidi magazeti kama haya, kila kurasa ya gazeti habari kubwa ingekuwa ni mambo ya Taifa Stars, kwa sababu leo sisi Watanzania tunacheza na tunaenda kucheza ugenini. Ushaelewa? Ilibidi sisi tuwape moyo magazeti, yatugee moyo wa Tanzania, na Watanzania kwa kelele zetu, shangwe zetu, tuwape moyo wachezaji wetu ili wakafanye vizuri. Ili naona kwa sasa, naona kama waandishi wa habari, kuna baadhi ya waandishi wa habari wamekata tamaa. Kwa sababu ingekuwa hawajakata tamaa na timu yao ya taifa, wasingeweza kuandika usimba na uyanga katika magazeti bila kuigusia timu ya taifa ambayo leo chachu ya Tanzania ni timu ya taifa kwenda kucheza Namibia.
Filipo, ujumbe kwa wahariri kuhusiana na uzalendo kwanza, lakini Simba na Yanga bado zina nafasi yake ya kipekee. Tumekuwa tukizungumza hilo kwa mara kadha wa kadha, lakini wewe kama Mtanzania, nini ambacho unaweza kuzungumza kuelekea mechi ya baadaye? Unawaombea nini Watanzania wenzetu wako kule Cameroon?
Yaani mimi kama Mtanzania halisi wa Tanzania hii, nawaombea dua wa Tanzania wafanye vizuri. Kwanza namuombea dua kocha na timu yake jinsi alivyoipanga. Pili, namuombea dua timu yote ya taifa, nawaombea dua waendelee kufanya kazi vizuri, waende wakajitume ili na sisi tupate ushindi mnono. So kila siku wote Tanzania wameshiriki, safari na sisi tunataka tufuzu katika kombe hilo.
Shukrani sana kwa muda wako dada, na umeongea vizuri huko aliko waliokutazama na kukusikia. Najua uzalendo utarejea kwa sababu umeonesha uzalendo, una jezi ya Yanga, lakini umeonesha kwanza Utanzania mbele. Nikushukuru sana.
Asante.
Haya, ni dada huyu ambaye tumezungumza naye hapa, lakini pia wapo mashabiki. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Boni Peter.
Mbona umenyong'onyea sana?
Sijanyong'onyea, na furaha tu yani.
Haya, Haji Manara yuko studio sasa hivi, anakusikia. Kwanza wewe shabiki wa timu gani kabla tujaendelea?
Mi mnyama.
Mnyama.
Mnyama, yani ukinchanja damu yangu nakuta ni mnyama halisi yani, mo halisi.
Sasa jana Simba ametangaza mashindano maalum yanaitwa Simba Super Cup ambayo atashirikisha TP Mazembe, Al Hilal kutoka Sudan. Yote kwa yote ni kujiandaa. Una swali gani la kumuuliza Haji? Anakusikia hivi sasa.
Nampa kwanza pongezi Bwana Haji Manara. Alafu pongezi zingine zifike kwa Babla. Simba amefanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika ndani ya Tanzania. Vimekuwa vigeni kwetu sisi na tumefurahi mashabiki wa Simba. Kilichofanyika Simba tuna uhakika na wenzetu wataiga.
Wakina nani hao?
Timu yoyote tu, hata Mtibwa, Azam watafata, wakiona mafanikio ya Simba nao watafata, na wale watakaofuata tunaombea nao pia wafanye vizuri kama sisi tunavyofanya.
Bwana huyu jamaa ana swali kwa Haji, ametoa pongezi na hapana shaka Haji hapo ulipo unatikisa kichwa kupokea pongezi hizi pamoja na pongezi za CEO. Lakini yote kwa yote nirejee kwako. Timu ya taifa inacheza na Namibia usiku wa leo. Nini ambacho unakizungumza?
Kwanza timu ya taifa inakatisha tamaa.
Umekata tamaa na wewe?
Yaani inakatisha tamaa wa Tanzania. Kwa kauli aliongea Mheshimiwa Rais, alisema, nakumbuka Simba alivyofungwa na Kagera goli moja, Rais akasema Simba ametobolewa tundu, na akasema kwa mpira huu Simba hamwezi kurudi na kombe. Nashukuru ile kauli aliongea, viongozi wameifanyia kazi, wakasajili na tukaingia robo. Tukamwonyesha rais na sipo siku tutakuletea kombe. Na kweli tuna uhakika kombe itakuja Tanzania kwa bingwa wakati wote. Ila sasa tunakuja timu ya Tanzania ya taifa. Timu ya taifa iko kile mwalimu alichokichagua ni kizuri, lakini kinakatisha tamaa kwa Watanzania. Matokeo tuliyopata mchezo ulioisha, alafu na mpira uliochezwa, kusema kweli umetukatisha tamaa. Ila naomba mwalimu leo abadilishe kikosi ili iweze kufanya vizuri, tuombee, maana ni timu yetu ile, uzalendo kwanza, lazima tuipende timu yetu. Lakini sasa wakizidi kufanya vibaya tunakata tamaa. Hata magazeti ndio maana hayajaandika kwa sana kulingana yani wachezaji yani hawaleti ile morali ya washabiki washabikia.
Au Taifa Stars ya yuzi labda?
Yani Taifa Stars ni kwamba kama nilivyokuambia, unapowakatisha watu tamaa hata kushabikia inakuwa ni nzito. Angalia leo Simba, ukija kuangalia Simba ndio imekuwa ni timu ambayo Tanzania ina mashabiki wengi kwa sababu inafanya vizuri. Na ndio maana watu wanazidi kuisifia. Hasa Taifa Stars ikifanya vizuri watu tutazidi kuisifia, lakini ikifanya vibaya tunakosa nguvu. Na kwa mpira huu hatuwezi kurudi na kombe.
Haya bwana, huyu bwana bado yuko 50-50 kwamba timu inakatisha katisha tamaa hivi kwa kile ambacho kinaendelea kule Cameroon. Kwa mchezo wa kwanza dhidi ya Zambia tuliweza kuteleza kwa bao 2-0. Lakini leo moyo wako ukoje sasa? Maana mwalimu tunaambiwa kuna baadhi ya wachezaji wanarejea. Boko yuko sawa sawa, anaweza kawepo Nyoni, unaona anaweza kasaidia chochote?
Yani kama yani kwa mfano yani bado kuna pengo kubwa liko pale. Yani kuna pengo kubwa liko pale timu ya taifa.
Ndio tayari wapo wale waliokuwepo kule ndio watatumika hao.
Sawa, lakini bado kuna beki moja ambaye ni muhimu sana.
Nani?
Yani katika Watanzania huwezi kumwacha mtu kama Shabalala. Ni pengo kubwa sana.
Ndio ameachwa sasa. Wapo kule wakina Chazi Manyama pamoja na beki kutoka Yanga kule Yasin Mustafa.
Sasa wale Libya wale, ule uchochoro utapitia kule kwa beki namba 3. Kwa sababu
Namibia, tunacheza na Namibia leo.
watapitia pale kwa beki namba 3. Kwa sababu beki namba 3 tumeiacha.
Watapambana wale kuwepo wale. Tuwatakie heri tu wapambane.
Watapambana lakini kushinda ni watapambana lakini kushinda ni ngumu, mimi naviona.
Basi tusubiri dakika 90, mimi nitakutafuta wewe ili utuambie kile ambacho kitatokea. Kweli ulikuwa na uhalali ama ulikuwa umepotea kidogo njia?
Na nachokwambia tunafungwa goli moja na halitorudi. Mimi nakuhakikishia.
Bwana wewe Mtanzania kweli wewe?
Tunafungwa moja na halitorudi. Mimi ni Mtanzania ambaye naongea ukweli, sipendi kupendelea. Yaani sipendi kupendelea kabisa. Hata kama Simba ikiwa mbovu, nitasema timu yangu ni mbovu.
Lakini Simba mwaka huu.
Yaani Simba mwaka huu ni timu ambayo yani inasifika Afrika Mashariki. Hata kati wenyewe wanaitambua kwamba Simba Tanzania.
Haya bwana. Nataka nipate mtu hapa ambaye anamfahamu mtu mmoja anaitwa Ibra Class, King Class Mawe. Maana tarehe 29 Next Door Arena Masaki kuna waka pale usiku wa vitasa. Mtu anayemfahamu Ibra Class hapa, nyinyi mnatoka Kigogo hapa. Ibra Class alikuwa anakaa maeneo ya Mabibo kule. Anayemfahamu Ibra Class na ndonga zinazopigwa kule. Na Stumai anatokea maeneo haya haya, Stumai bondia yule ambaye anacheza na bondia kutoka Zimbabwe. Nataka mtu anayejua ndonga hapa sogee.
Ngumi, anayejua ngumi tuzungumze. Mbona mmedua? Mbona mmedua? Eh bwana vipi?
Safi.
Ibra Class umewahi kumsikia?
Nimewahi kumsikia na namuona anapopigana.
Anakwenda kupigana ubingwa mkubwa kweli kweli na bondia mmoja kutoka Afrika Kusini. Wewe unasemaje?
Navyomuona Ibra Class sio mbaya, ni mzuri na anaweza kupigana. Ina maana pambano mimi ninavyoona anashinda tu bila wasiwasi yote.
Unatembelea rekodi zake za nyuma?
Kwa rekodi zake za nyuma na upiganaji wake anapopigana yupo vizuri sana, hana tatizo yote.
Kwa hiyo unamwambiaje Ibra Class ajiandae, kwa sababu mabondia ambao wanakuja hapa kutoka Zimbabwe, Zambia, Botswana, Marekani si wa kubeza.
Mimi ninavyomuona Ibra Class ni mpiganaji mzuri. Sema sasa na yeye ajiandae kwa mazoezi ili aweze kupigana naye, kwa sababu unavyomuona ukiangalia mapambano yake ya nyuma anapigana vizuri, hana shida yote. Sio tunawapiga, sio hao Zambia sijui wapi, tuna rekodi nzuri ya kuwapiga tu. Kwa hiyo sina pressure yote kwa Ibra Class.
Mtu mmoja anaitwa Jongo Jongo kutoka Bagamoyo kule alikifanya chake juzi kati hapa akicheza na Mchumia Tumbo. Anacheza na bondia kutoka Marekani. Jongo Jongo kwanza unampata?
Jongo Jongo nimemuona pambano lake alopigana na yule mtu atemeke muuza mchele yule.
Mchumia Tumbo
Mtumia tumbo, ambaye muuza mchele yule atemeke hapo. Nimemuona,
analetewa Marekani sasa.
Kiberenge kama unanipata Kiberenge.
nilivyomuona kwa upiganaji wake yupo vizuri, kwa sababu yule alitamba, yule Watemeke alitamba siku ile, alisema mimi nitampiga na sina tatizo lolote, lakini siku ile alipopigana alimpiga vizuri sana.
Kiberenge Crispin.
Ni mtu ambaye yupo vizuri japokuwa umri.
Haya bana, studio wananiita.
Crispin. Crispin.
Filipo, nirudi kwako studio kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine, hasa mazungumzo matamu na Haji Sunday Manara, mtoto wa kompyuta.
Chris, kabla hujaondoka Crispin, kabla hujaondoka Crispin, kabla hujaondoka Crispin. Hapo kuna mashabiki wa Simba.
Naam, naam.
Hapo kuna mashabiki wa Simba hapo.
Mashabiki wa Simba wako wengi, wakati nakuja hapa walikuwa wanajitamba kweli kweli, lakini ghafla nimeona wamepotea.
Sasa
Hebu sogea mmoja hapo.
wanataka kocha wa namna gani?
Sogea upande huko.
Waulize wanataka kocha wa namna gani afundishe Simba kama kocha mkuu.
Ngoja. Bwana, mambo vipi?
Bana, safi sana.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Juma Adi.
Wewe ndo mtetezi wa mashabiki wa Simba.
Bana, nitawatetea sana kwa sauti yangu hapa.
Swali langu ni moja tu.
Ndiyo bwana.
Simba wako kwenye mchakato wa kutafuta kocha, na kwa taarifa ambazo zipo tayari labda wameshamalizana naye, na kuanzia leo wanaanza kudondosha majina makocha wasaidizi, kocha wa makipa, kocha mkuu atatangaza wakati wowote.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa.
Wewe kocha mkuu unataka awe wa aina gani?
Kutokana na soka letu sasa hivi ambalo limebadilika na jinsi Simba sasa hivi kutokana na ule uwakilishi uliokuwa nao, inatakiwa tupate kocha ambaye atatufikisha pale au atatuvusha pale ambapo mwenzie ameweza kufikia na si kuturudisha nyuma tena. Kwa hatua ambayo tumefikia ya kufikia makundi ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo sasa kocha anatakiwa aje sasa hivi, iwe ni mzungu iwe ni Mwafrika, lakini tunahitaji kocha ambaye atatuvusha kutoka ile makundi ama robo finali tufikia mwaka juzi, tuweze kwenda nusu finali na kufika finali kabisa ikiwezekana, na kuchukua ubingwa kabisa wa klabu bingwa au Champions League ya Afrika.
Na kwa kuwazawaza wewe mwenyewe kwa fikira zako, unafikiri kocha gani ambaye umemsikia sikia huko ametamba huko, unaweza kumwambia Simba huyu angetufaa?
Kwa makocha wa Afrika mimi naona yule kocha AS Vita ni kocha mzuri sana ambaye anaitwa nani, Ibenge, kwa sababu ameweza kukaa na AS Vita vizuri na ameweza kuivusha katika makundi kila msimu, na ni timu ambayo ni nzuri, japo tumepambana nayo sisi mwaka juzi tukaitoa, lakini bado AS Vita ni timu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kwa makocha wa Afrika AS Vita mimi nampa big up, na vile vile kwa wazungu kuna kocha mmoja ambaye ameweza kumzungumza ambaye anaitwa Micho. Micho kwa kweli bado performance yake ni nzuri katika miaka yote na analijua soka la Afrika. Ukimzungumzia yule kocha kwa kweli kila mtu anamfahamu kwa sababu soka la Afrika analifahamu. Vile vile na miaka ya nyuma alishawahi kufundisha hata Yanga, lakini ni kocha ambaye ni mzuri. Kwa hiyo pia vile vile anafaa, na nimesikia katika tetesi za kuwataja ni mmoja wapo pia Micho. Kwa hiyo pia vile vile kama atapatikana huyo ama mwingine basi ni mzuri, CV yake iko vizuri kwa kweli.
Wewe unamkubali Micho wakati alishafundisha Yanga bwana? Uone kama kuna kadamdamu hivi ka Yanga?
Kwa sasa hivi usiliangalie hilo kwa sababu hata wachezaji pia wapo ambao wamecheza Yanga na wakahamia Simba. Vile vile wamecheza Simba wakahamia Yanga. Cha msingi sasa hivi kinachoangaliwa ni ajira na mtu anapokwenda kule nini atakifanya. Kwa hiyo kuangalia kwamba yule alifundisha Yanga, hilo siangalie. Ingelikuwa kama wale makocha wazawa kama vile kina Mkwasa yule ambaye ana kadi na ni mwanachama wa Yanga, hiyo moja kwa moja mimi nisingekubali. Na kwa makocha ambao wa Tanzania ambao wana CV kubwa, mimi kwa Kuweka ushabiki, Mkwasa anamkubali, lakini kwa Mkwasa hawezi kuifundisha Simba kwa sababu Mkwasa ana udamu na nini na Yanga.
Bwana Filipo, huyu jamaa amejibu vizuri kweli kweli.
Naam.
Kama ulivyosikia hata swali langu la mwisho hili kuhusiana na huyu kocha aliyewahi kufundisha Yanga, je, watamkubali?
Naam.
Kaweka mambo wazi. Jamaa anatoka ugenini, kwa hiyo hawezi kuwa na yale makando kando, atafanya kazi tofauti na makocha kama Mkwasa au Julio waenda kafundisha upande wa pili inakuwa ni ngumu.
Haji amesikia.
Aliweza kocha mmoja tu, Haji atasema marehemu Sire Saidi Mzilaye ndo aliweza kufanya hivyo miaka hiyo ya nyuma, kwa wenzangu wanaofahamu. Nurudi kwenu studio.
Amekusikia Haji. Haji, umesikia mashabiki. Hapo ni mtaani Kigogo akizungumza mambo mengi, na wewe mwenyewe umezungumza mambo mengi kuhusiana na haya. Kocha wa vigezo gani ambavyo Simba tumtarajie?
Kwanza experience kwenye ligi za Afrika, hususan kucheza Champions League ya Afrika, kushinda championship kwenye nchi aliyofundisha. Yaani ni kocha, kwa kifupi nataka kocha mwenye experience anayelijua soka la Afrika vizuri. Manake ukiwa na kocha ambaye halijui soka la Afrika, akija anaanza kujifunza mpaka utamaduni. Utamaduni wa Afrika uko tofauti na utamaduni wa wazungu. Yaani mazingira ya uendeshaji wao wa mpira na sisi uko tofauti. Kwa hiyo akija anaanza kujifunza. Tuliwahi kumpata kocha mmoja sisi miaka ya nyuma, hajawahi kufundisha Afrika kabisa. Kuja hapa kila kitu kwake kilikuwa kigeni. Sisi bado tuna makomando wanakaa milangoni wanazuia timu, unaelewa mazingira fulani ya Kiafrika. Timu kwa mfano inaenda kucheza mechi kesho Sokoine Stadium, leo mazoezi yanakuwa open, mageti yanafunguliwa. Makocha wengi hawa wakija wakati mwingine wanakuwa wakorofi sana, hawataki. Lakini sasa wakati tunabidi tuwazoee, haya ndo mazingira ya Afrika, hatuwezi kufanana kila kitu na wazungu wenzetu wame advance zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kocha sio tu aliyeshinda Champions kwenye nchi, lakini ana uzoefu wa Champions League na anajua vizuri mazingira ya Afrika, na ndiye kocha ambaye tutamtambulisha kwa Watanzania this week.
Wamekuwa wakijaribu kutaka kufahamu zaidi ni kutoka Afrika ama kutoka Ulaya, ndio hivyo vigezo ambavyo unavizungumzia
Kwa nini sio kutoka mbinguni au kutoka kaburini?
vyote.
Kocha anatoka katika bara. Unajua utawapa tabu hao akina Ally Kamwe, si kina nani, wataanza sasa wachambuzi sasa hivi wanakwenda resi asubuhi.
Wachambuzi.
Kuna wengine wana asubuhi wako ofisini kwetu mlangoni pale wanasubiria kitu gani. Of course nisiweke wazi. Sasa hivi tumetengeneza style ya ku feature story kwa sababu tunakuwa hatuwatendei haki baadhi ya wahariri hawa, hatuwatendei haki baadhi ya media, kwamba story ikishavuja inakuwa haina ladha ukimpa tena mwandishi mwingine. Mimi siamini katika scoop, katika kitu ambacho siwalaumu wanaotafuta story kwa nguvu na wapongeza, ni jitihada kubwa, lakini katika kitu kinaniumiza ni hilo kwamba story ya klabu ya Simba itoke katika source ambazo sio za Simba. Yaani kiujanja ujanja. Kwanza inakuwa matokeo yake inakuwa haina ladha, story yenyewe inakuwa imefifishwa, nusu ukweli nusu uongo. Na katika changamoto niloipata katika miaka yangu yote niliyokaa Simba ni ya, kwa sababu nimekaa kwenye media muda mrefu, waandishi wengi wananijua, kutaka bwana nani anakuja, kocha gani, mnafanya nini leo, yani hiyo kitu kinanikera. Sababu mimi huwa sina kawaida ya kutoa taarifa ya Simba. Kwa hiyo niwaombe waandishi, tafuteni, lakini kusema kweli sitataja anatoka continent gani, ila atakuwa ni kocha mwenye uzoefu, ana jina kubwa. Na kama hapa ulivyozungumza kuhusu habari ya Eriksson, si Van Gaal, watu wamezungumza hayo, hawajui hata Steve Bruce, kocha mkubwa yule anafundisha Premier League, watu wake wameomba Simba kazi. Sasa wanazungumzia Eriksson, na kwambia mtu anafundisha Premier League, Steve Bruce, defender wa zamani wa Manchester United, kaomba katika makocha 77 walioomba. Hii Simba ni kubwa sana. Unashangaa Eriksson, unashangaa Van Gaal. Nakwambia Steve Bruce kaomba katika makocha walioomba Simba, maagents wake wameleta na CV yake. Mtu anafundisha Premier League ya Uingereza anaifikiria Simba Sports Club. How Simba is big now.
Papa, unamfahamu Papa?
Papa gani?
Papa.
Papa gani?
Wewe unamfahamu yupi?
Papa mimi namjua papa mmoja tu duniani anaitwa Moise Katumbi, ambaye atakuja na TP Angla Mazembe. Ndio mkubwa, ndio papa, yani ile ndio chief papa. Unajua Filipo, kupanga ni kuchagua.
Sisi ngoja nikurudishe katika jambo la msingi kabisa. Sisi tunakwenda kwenye Super Cup, Simba Super Cup. Kombe kubwa, tumefikiria, tumeona tunahitaji kuwapa wachezaji wetu exposure zaidi, wapate match fitness, coach wetu aone kikosi kitakapocheza, ajifunze, angalie wachezaji wetu, ajitayarishe kwa mechi ya kwanza na Vita tarehe 12. Wakati sisi tunafikiria mambo makubwa kwa ajili ya faida ya club na faida ya nchi, kuna wenzetu wanafikiria marathon. Yes. Yaani kwa mara ya kwanza club kubwa ya mpira duniani inashughulika na kuandaa kukimbizana. Yaani sisi tunashughulika na kuandaa tournament kubwa, kuna klabu inashughulika na kukimbizana. Labda kwa sababu anaye Tusila Kisinda ambaye anakimbia, inawezekana muandaa ashinde gold medal ya marathon. Sisi tunaandaa jambo kubwa kubwa kweli kweli. Unajua umeizungumza ile mashindano ni makubwa, sio kubwa ndogo. Ndugu zangu wahariri, mtusaidie. Haijawahi kutokea katika taifa hili kuandaliwa tournament ya clubs kubwa tena ambayo sio rasmi, yani sio kwamba ya CECAFA au ya CAF. TP Englebert ya Mazembe, champions wa Afrika mara 5. Tunaleta El Hilal, participant wa Champions League ya Afrika mara 34, finalists 1987, keshafika semifinals, ametoa wachezaji wakubwa. Mbaya zaidi au nzuri kwetu, goalkeeper wa Simba Idi Pazi kadaka miaka 3 pale El Hilal. Watanzania hawajui au wamesahau. Tunaleta ile klabu ambayo ina relationship na Simba. Wakati ule Idi Pazi alivyoenda kusajiliwa na El Hilal mwaka 1985 alisajiliwa kwa gari. Nakumbuka iliandikwa Idi Pazi anunuliwa gari. Kwa hiyo akasajiliwa El Hilal, akawa goalkeeper wa timu ya El Hilal. Huyu Idi Pazi huyu. Sasa sisi tunachofikiria mambo makubwa. Kuna rafiki yangu CEO wangu wa zamani anasema, Haji, mimi sisi tunafikiria mambo makubwa kweli. Akaandika kwa mbwembwe, kitu gani? Tunaandaa marathon. Marathon inatuhusu nini sisi? Kila siku siku hizi inaandaliwa marathon. Kesho kuna marathon nyingine. Jana nilikuwa nasikia mshike mshike yenu hapa. Marathon mimi baada ya kufikiria tournament unaandaa marathon. Tianze pepe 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 pepe. Ndio maana Yanga mfumo wao ni kukimbizana tu. Sababu wanaandaa mpaka marathon. Hey, Sheikh.
Wanasema kwamba Haji ana ugomvi na marathon. Kuna marathon moja wanakumbushia ile ulipanda na pikipiki.
Na nitakuja na mimi na kipikipiki chake. Nitakuja kukimbia, lakini all in all I need your support fully nyinyi wahariri. Ili jambo unajua tusije tukachekana baadaye. Tuandaa hii kwa sababu hatutaki fedheha. Kucheza na Mazembe maana yake nini? Mazembe wanacheza ligi ya Kongo, sisi katika kundi letu yupo Vita Club. Kucheza na El Hilal maana yake El Hilal wanacheza ligi ya Sudan, kule sisi katika kundi letu yupo Merreikh, wenyewe watamka Mirikh. Waandishi muizoe neno Mirikh, El Merreikh wanacheza na sisi kwenye Champions League. Maana yake tutapata test ile ile tutakayokutana nayo kwenye Champions League. Simba tunafikiri mara 10 ya wanaofikiri wenzetu katika mpira wa nchi. Yaani akili, kwa mfano akili ya msemaji wa Simba ni jumuisha akili za wasemaji milioni 5 wa mpira duniani, ndio unaweza ukacombine. Akili ya CEO wa Simba ni kubwa maradufu ya akili za ma CEO wengine. Wakati huo anafikiria jambo kubwa la mpira, mwingine anafikiria kucheza rede, mwingine anafikiria kukimbizana, mwingine. Kwa hiyo sisi tumeandaa tournament kwa maana kubwa ya kusaidia klabu yetu, kusaidia mpira wetu, lakini na kuisaidia shirikisho na kuisaidia serikali. Hawa watakapokuja kuna kodi itaingia, watatumia huduma. Mtusaidie sana ndugu zangu, mtangaze mashindano haya na sisi, na hii kwa washabiki wa Kigogo, wa sehemu nyingine. Hatwendi kwenye tournament hii kushinda kikombe. Target sio kushinda kikombe cha Simba Super Cup. Hiyo ni target number 2. Target number 1 ni zile nilizozitaja. Kumpa fursa kocha kuona wachezaji wapya, kupata hiyo match fitness.
Pata test.
Kwa hiyo msiwape pressure. Hatuendi kwenye, hatutaki kabisa pressure kwamba lazima tumfunge Mazembe, lazima tumfunge Hilal. Hatutaki pressure. Tunataka tuwape match fitness, tunataka kocha aone wachezaji wake, tunataka Watanzania wapate burudani. Ndio maana tumeweka kiingilio 3000, 10,000, yani viingilio vile bwete 3000 Sheikh. Na mimi peke yangu mimi nitalipia washabiki 1000 kila mechi bure wa Simba Sports Club. Sharti lake uwe Simba bure, nitawachagua mwenyewe katika engo zangu kupitia wadhamini wangu wa Azam TV, Asas, bure kila mechi moja nitawapa washabiki 1000. Hiyo kutoka kwenye mikono ya Bugatti bure.
Yes.
Okay, Faustin.
Haji, hapo hapo ukibaki kwenye Simba Super Cup. Mimi nilikuwa nataka nifahamu ili wazo lilikuwa la nani la kwanza, afu la pili ni namna gani Simba mnawadhamini, ni namna gani wadhamini wameshirikishwa katika tournament hii ambayo mmeiandaa. Hilo swali langu la kwanza. Lakini swali la pili, Haji tukatae, mimi ni mwanahabari, tukubali tukatae, wanahabari tuna kazi ya kutafuta kile ambacho wananchi huku nyuma wanakitaka. Yaani sisi tukipita mtaani tunajua ni vitu gani ambavyo shabiki wa Simba sasa hivi anatamani kukisikia. Kuna kitu kimoja pamoja kwamba utazunguka sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinagusa sana kwenye vichwa vya mashabiki wengi kuhusiana na wachezaji wa kigeni ambao mnawasajili na wale ambao mtawaacha. Sasa hivi kuna makelele kwamba Kaata anaachwa, mara alikataa, sijui Morrison anafanya fanyaje. Hebu ajili kidogo kwa namna ambavyo unaweza wewe ukaliweka wazi kidogo.
Kabla naongezea kwa hapo na gharama ya kuleta TP na Al Hilal hapa na mashindano kwa ujumla,
Wazo la nani ameleta idea ya Simba Super Cup katika collective responsibility?
idea
Ni Simba ndio yenye idea hii, uongozi wa Simba. Hatuwezi kufanya jambo la ubinafsi. Yaani katika taasisi mkishakubaliana mnafanya jambo fulani, wote mmekubaliana basi ni lenu.
la mtu watu wote,
Haiwezi kusema fulani ndio kaleta wazo. Taasisi haiwezi kuendeshwa hivyo. Na mimi kama msemaji siwezi kukaa hapa kusema fulani ndio kaleta idea. Ni kama vile tunavyosajili ya wachezaji. Fulani ndio anakuwa amepata habari labda kupitia kwa wakala akamwambia kocha lakini akisajiliwa chama anakuwa amesajiliwa na Simba, hajasajiliwa na yule mwenye alomleta. Hivyo hivyo katika swala la tournament hii. Swala la labda ningelo lako la gharama ni Simba. Simba ina wadhamini wengi, ina vyanzo vingi vya mapato, na of course tunayo changamoto bado tunaendelea kutafuta co-sponsors, co-partners kwenye tournament hii, na kampuni yoyote ile ambayo inataka kuingia na sisi kwenye hii tournament tu angalau kushiriki kama partners wetu, tuko tayari na we are ready, na tumeanza kufanya mazungumzo na baadhi ya kampuni zije zishiriki, na tutawapa mileage kubwa. Hii tournament itawatangaza na biashara yake itatangaza. Kwa hiyo nitoe wito kwa makampuni waje kama partners kushiriki katika kufanikisha mashindano haya ya pesa, kwa maana ya
makadirio, yeah.
Gharama.
Gharama yote yote,
gharama ni kubwa, over 500 million over, kuleta Mazembe, kuleta Al Hilal, maandalizi mengine, gharama ya kempu, sijui kuwalipa referees, gharama over ni gharama kubwa. Hawa partners wakija, hata mtu kwa mfano, tutakuwa na zawadi za mchezaji bora wa kila mechi, kutakuwa na player of the tournament, tutatoa zawadi nyingi.
kombe.
Kwa hiyo mtu anaweza akachukua engo moja akaja akalipia hela basi tuka. Mdogo wangu, swali lako kuhusu wachezaji tunawaacha na nini, ngoja niwaambie, na hii labda jana CEO alizungumza, lakini CEO wangu yeye ni mtu mweledi. Iko hivi, hapa katikati ilizungumzwa habari ya Morrison anaumwa, mkatoa lugha mbaya za utani wa kuudhi kwenye afya ya mtu. Niwaambie, Morrison yuko fit 110% na atacheza kwenye tournament hii. Hizo hadithi mnazoongopeana, tumemkomesha, si tumemtia enia, hamna ubavu, hamna Mungu katika nyie. Anayetoa na kuponya maradhi ni Mwenyezi Mungu tu. Kama nyie mna uwezo wa kutoa maradhi, nipeni mie enia na waruhusu. Kama mna ubavu, mie hapa ndo kiboko yenu na ndo mnaniogopa, nipeni mie hiyo enia. Msimuonee Morrison. Na kuhakikishieni Morrison hana enia, hana tende. Atacheza mashindano haya na sura zenu zitabaki kama vijiko vya chai hivi vidogo mtakavyomuona. Haumwi, hamna ubavu huo. Mmetengeneza wenyewe clip, mmeiga sauti ya mtu mkaiswitch mitandaoni ili muonekane Morrison anaumwa. Mtajisikiaje viso vyenu mkimuona Jumatano kwenye mechi na Al Hilal? Sura zenu zitakuwaje? Mtafananaje? Nyinyi mna uwezo wa kumtia mtu enia, nitieni mie. Mimi naruhusu. Kala ugeni kaweteni waganga wenu. Sina mmoja anakaa Rufiji yule mnamtoa kwenye clip. Mwambieni Haji anasema mtie hiyo enia kama ana ubavu. Nyinyi sio Mungu. Nyinyi nani muweze kumweka mtu enia? Mna ubavu gani? Kwa nini msijitibie wenyewe na timu yenu bovu mwaka wa 5 hamjachukua ubingwa? Mnataka kumuonea Morrison wa watu, kuhama kwake imekuwa nongwa. Na wahakikishia Morrison atacheza mechi ya Jumatano panapo uhai na majaliwa.
Issue ya Kahata. Kahata ni mchezaji wa Simba brother. Haya yanayosemwa yanasemwa tu. Unajua iko hivi, iko hivi. Simba sasa hivi ni kubwa sana. Kubwa by far kulinganisha na Yanga. Kinachofanyika, baadhi ya waandishi, mimi siwalaumu, na baadhi ya wachambuzi wanafanya sympathy, yani unajua, yani wanatafuta choko choko fulani ili mradi nayo ionekane kama Simba inasemwa kwa nia nzuri. Intention pale sio kwamba wanaionea Simba, ni kubalance, kubalanzisha hivi ionekane Simba imekosea, ionekane kama vile jambo, yani hivyo mnaifanya kwa nia njema, kwa nia ya kutaka kubalance mambo. Na katika nchi hii ambayo siasa imetamalaki, wakati mwingine mimi naelewa, nikiona hivi story nacheka, sema hii imeandikwa kwa engo hii. Endeleeni kufanya hivyo, vinginevyo tutawafuta kabisa. Na unajua target ni nini? Target siku moja Simba iwe kama Bayern Munich. Yaani kule Bayern Ujerumani club giant ni moja tu, Bayern Munich, only club. Borussia Dortmund, Mönchengladbach, sijui Bayer Leverkusen, Schalke 04, zote ni second club. The giant ni moja tu, Bayern Munich. And this country giant ni moja tu, Simba Sports Club. Yanga, Azam, Coast, Mtibwa, nini, second clubs. This is Tanzania and we are Simba.
Aji.
Yes.
Tukija katika maana umekuwa katika pressure kubwa sana.
Pressure mimi ukitaja Simba kama vile umenitajia sijui kitu gani nakuwa na
Philip.
Sasa katika leo umesema katika benchi la ufundi kuna baadhi utaanza kuwatangaza. Samahani, sijasema kama ndio huyo Mwinyi Zahera, unamfahamu kivipi?
Rafiki yangu sana. Nampenda sana Mwinyi Zahera, nampenda sana kusema. Kwanza nampenda ni anafanya kazi katika hali ambayo huitarajii. Ni moja na ni lazima tumuheshimu. Kukaa katika benchi la ufundi la nchi kama Kongo sio kocha mdogo. Kwangu mimi ni moja katika makocha wazuri sana. Na binafsi mimi ni rafiki yangu binafsi. Tulikuwa tuna wakati yuko Yanga tulikuwa unajua zile mambo ya Yanga na Simba. Na yeye unajua alikuwa msemaji na kocha.
Kila kitu.
Kwa hiyo tulikuwa kidogo tuna bila ugomvi. Lakini tukajenga urafiki mkubwa. Baadaye anakuja nyumbani kwangu, tunakutana maeneo, tunacheka, tunapigiana simu. Namtarajia siku moja atafundisha, hata kama sio kuwa kocha mkuu wa Simba, lakini nahisi anatamani siku moja kufanya kazi na Simba. Namtarajia anaweza akaja kuwa katika huko mbele ya safari. Mimi nampenda binafsi. Kama ningekuwa amri yangu ningemleta kwa mmoja katika staff wa Simba, hata technical director na nini, lakini so far hayumo katika mipango ya Simba.
Ya katika
Ya hawa kocha mpya hayumo, hayumo.
Na kazi hajaomba.
He is not what, eh?
ayo.
Kazi ameomba hajaomba?
Nani?
Mwinyi Zahera.
Si yeye ameomba kazi au hajaomba?
Hajaomba, hajaomba. Nimesikia kazi, huyo nimesikia. Huyo sina uhakika.
Kazi.
Huyo mmoja ulomtaja nimesikia, sijapata majina bado sio, lakini nimesikia mmoja katika makocha wanafundisha ligi kuu ya nyumbani. Sina uhakika kama ni kazi au na sisemi yeye.
Kazi.
Nasikia kaomba, nasikia huyo yumo.
Katika roster ile ipo.
Sheikh, kuna kocha sio kufanya kazi Simba. Wewe nikuulize swali. Hawa makocha, wewe mshahara wa Simba wa kocha, mshahara unajua Simba wa kocha anakuja kulipwa mara tano ya mishahara ya makocha wote wa Afrika Mashariki yote ukichanganya ndio mshahara unaenda kulipwa kocha wa Simba. Mara tano yake. Sasa wewe nikuulize swali, Sven Goran Eriksson aizungumzie Simba, Steve Bruce aizungumzie Simba. Hebu angalia mshahara wa Steve Bruce, alafu ndio utajua Simba tunalipaje makocha wetu. Shekhe, nani atakufundisha Simba? Nani atakufundisha Simba? Yaani nikuulize swali, yaani wewe mtangazaji utakufanya kazi Azam?
Haji labda kwa upande mwingine umesema kwamba Simba imetenga milioni 500 kwenye Super Cup.
Inawezekana? Over.
Over 500 million na mnategemea labda wadhamini watakuja itaongezeka. Nilikuwa nataka kufahamu msimu mzima mkiweka Super Cup, mkiweka na michuano yote mlitenga kiasi gani?
Budget ya Simba kwa mwaka ni over 6 billion. Tulisema kwenye mkutano mkuu, wala haihitaji kuwa ni jambo la siri. Iko katika AGM ya msimu uliopita, ya mwaka uliopita. Hiyo ndio budget ya klabu ya Simba. Budget ya klabu ya Simba ni budget ya klabu zote za Tanzania zikijumlishwa haifikii Simba. Zote klabu 17 za Tanzania ukidabo budget zake haifikii budget ya Simba. Ndio mishahara ya wachezaji wa Simba, udabo mishahara ya wachezaji wote wa Tanzania haifikii ya Simba. Ndio, ndio. Most paid player wa ligi kuu ya Tanzania ni Simba. Most paid spokesman wa Tanzania ni Simba, Haji Manara. Yes. Yes, yes.
Judy, Judy,
Yudi, uliza dadangu, umepoza, uliza.
Kuna swali aliuliza nani Faustin Lakini yani alivyojibu sikuwa nimeelewa kwenye usajili,
Faustin. Akujibu vizuri.
Lipi?
kwenye yani sikuwa nimemuelewa, nafikiri hakufafanua. Aliulizwa kuhusu swali la usajili. Kwenye usajili unajua kuna wachezaji ambao Simba wanatakiwa wasajili kwa ajili ya michuano ya CAF na ligi. Kwa hiyo hapo ndo kulikuwa kuna mkanganyiko kucheza ligi na wanaotakiwa kucheza kimataifa.
Wanaostahili kucheza ligi na wanaostahili kucheza michuano ya kimataifa ama wanaostahili kucheza kote.
Aha. Nilikuwa niko hivi. Jana kama mlifuatilia press conference yetu, nilisema Jumatano licha ya kwamba kutakuwa na mechi ya ufunguzi, lakini kutakuwa na sherehe maalum, opening ceremony za tournament.
Utambulisho
Kama hivyo mvyoona kabla ya kuanza CHAN au CAF tournament au UEFA, kunakuwa na sherehe fulani hivi. Sasa katika zile sherehe, moja ya sherehe ile ni kutambulisha wachezaji wapya na wale wa zamani na kusema huyu atacheza dabo. Tukisema dabo maana yake atacheza CAF tournament na ligi, au huyu atacheza ligi tu, au huyu atacheza CAF tu.
na nyumbani.
Kwa hiyo tutaisema hiyo. Kwa hiyo hii ni katika maandalizi ya sherehe. Tuki preempt hapa sasa hivi nitakuwa ni mwanyima uhondo watu 60,000 ninaotarajia kuwaona Taifa tarehe 27.
Sasa Haji, hapo ndo uoni kwamba waandishi wanatafutaga scoop hapo kwamba umeshawapa tip kwamba kutakuwa na wachezaji wanacheza dabo na wanacheza.
Mimi sijakataa scoop.
Unaona?
Shida yake scoop hiyo isitoke kwangu. Mimi sinikatai. Mimi hata mimi ningekuwa mwandishi lazima nikatafuta scoop. Nielewe vizuri, sijakataa. Lakini shida isiwe kutoka kwangu, kwa sababu mimi ndio mhimili wa habari wa Simba. Unapotaka scoop maana yake nakuwa mimi sitendi maadili ya kazi yangu. Hebu fikiri nianze kupenyeza penyeza habari. Mimi leo nina Manara TV, si ndio? Manara TV siwezi kuwapa haki ya habari ya Simba na ni yangu. Kwa sababu nini? Nitakuwa sasa mimi natoa habari kwa sababu ya nafasi yangu, nawapa chombo changu cha habari au online TV yangu. Kwa hiyo kwangu mimi mtafute habari, msiishi. Nilimwambia jana tena nimtaje tu rafiki yangu. Alinitumia message, Haji, uwe rafiki yangu, ndugu yangu, kocha gani anayekuja wa Simba? Huyu Ali Kamwe.
Welcome.
Mtangazaji wenu wa Azam TV. Nikamwambia over my dead body, siwezi kukutajia. We rafiki yangu, we rafiki wetu, ubaki vile vile, kazi hii subiri saa 8 mchana.
Lakini njoo kwenye kipindi.
Yes, njoo kwenye kipindi. Alafu kaniamsha kipindi, kaambia kinaanza saa 12:30 asubuhi. Nimeweza kuswali alfajiri napiga tasbihi, kumbe kimbi saa 3. Hawa watoto wana adabu kabisa.
Wakati umeoa.
Haji, ulikuja hapa na kauli mbiu Why Dar katika michuano mashindano ya Champions League ili kufuzu kuja kwenye hatua ya makundi.
Wenda.
Ulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na kiukweli unapaswa, sijui kama ulishukuru, lakini mimi niseme kwamba Azam ilisaidia sana kuchagiza ile Wa in Dar kwenye television kutokana na baada ile goli la tatu nafikiri ikaja pale Wa in Dar. Mnaenda sasa kwenye hatua ya makundi, tutegemee kitu gani kingine sasa baada ile Wa in Dar? Kwa sababu kulikuwa na msemaji wa timu nyingine ametoka hapa sasa, wana kauli yao wanasema mwana ile timu tamba, ni zamu yao ya kutamba, mwana Yanga tamba, kauli mbiu ambayo imetambulishwa hapa kwenye kipindi cha Kurasa wiki iliyopita.
Nini? Nini?
Simba tutegemee kitu gani?
Kinaitwaje?
Mwana nini?
Mwana Yanga tamba.
Mwana.
Mwana tamba.
Kampeni yetu mpya.
Mwana Yanga tamba, kampeni mpya.
Mwana Yanga tamba.
Ndio kwanza wewe mwenyewe unaisikia na wewe ndio mtangazaji.
Hakuwepo kwenye kipindi.
Kwa hiyo hata kama huja, kwani yeye alikuwepo kwenye kipindi cha Wai Da, mbona kaisikia?
Mwana Yanga tamba. Sikuwepo.
Shekhe, iko hivi. Kwanza ni kweli Wa in Da ni ubunifu kutoka Simba kupitia kwa maidara ya habari, lakini Azam TV waliibeba. Lazima niseme War in Dar pamoja na support kubwa ya mitandao, lakini War in Dar ilibebwa na Azam TV. Nilikuja hapa nikafanya tangazo moja zuri. Yule kijana aliyefanya ile tangazo na mimi akaweka hapa jamvi, tukafanya kitu proper, akaitengenezea yani artwork zake zikawa kali na akainogesha ile siku ya mchezo baada ya goli la tatu kwa ubunifu aliofanya.
Akamalizia.
Kusema kweli mimi ulinisisimua na bila wao Wa in Dar isingetamba. Sasa nini kitakachokuja tena? Achana na tamba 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 maneno ya kwenye ile mimi siwezi kushughulika na maneno katika jambo kubwa, siwezi kuweka maneno tamba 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 tamba, maneno ya mke wangu na Ida, mimi haunihusu. Mimi nazungumza mambo makubwa. Nitakuja na jambo Kubwa kwa ajili ya Champions League. Ngoja tumalize hii tukio kuliko War in Dar. Ilikuwepo Yes We Can, ilikuwepo Do or Die, ilikuwepo This is Next Level, ilikuwepo Iga Ufe, zote zile zilibamba. War in Dar ilibamba, lakini hii ya Champions League itafunika, itafunika.
Aha, kwa hiyo inaongoza hapo ni Wida.
War in Dar ilishinda, War in Dar imefunika zote. Na kwa sababu War in Dar ilifunika kwa nini?
Okay.
Ilifunika kwa sababu wao wenyewe wale Platnumz waliinogesha wakaogopa. Na mimi ndio nilikuwa target. Ile kuanza kuogopa tu, hii sio vita, si nini, wakaanza kuandika habari ya War si nini. Walivyoanza kuogopa basi pale pale wakaikuza. Afrika nzima ikadaka kwa Wainda, Wainda, kafu nani wote Wainda, kuna nini? Kuna mabunduki? Hakuna bunduki. Pale kuna Chama, kuna Boko, kuna nani. Ndio wakala nne zile wameenda kwa kulala.
Aya, muda unakwenda. Turudi katika Simba Super Cup. Aji kwa kufinalize tu hapa. Labda mmefanya idea nzuri kabisa, lakini kutakuwa na kombe.
Yes, kombe kubwa lenye hadhi.
Mshindi wa kwanza shilingi ngapi?
Habari ya pesa, habari ya nini tutayataja kama atakuwepo, lakini hii ni tournament yenye kombe, yenye medals, bronze, silver and gold. Kutakuwa na zawadi nyingine kama nilivyosema za wachezaji bora wa mechi, lakini kikubwa mimi ninachoomba, nimeona jana kwenye mitandao WhatsApp, sijui nini, hata baadhi ya wapinzani wetu wale wenye akili timamu wametuunga mkono. Sasa wana Simba karibu wote wamesupport, wote. Huoni mwana Simba ana question kuhusu Super Cup. Matarajio yetu hatutaki tu mtu support kwa maana ya kuandika, tuje uwanjani.
Waje uwanjani.
Kiingilio cha mechi ya Simba na El Hilal brother kule pembeni ni 3,000. Pale VIP B sio 15,000 na VIP C A 25,000. 3,000 anashindwa nani? Mechi, alafu sio mechi hiyo tu, hata El Hilal na Mazembe tumeweka 2,000. Unajua Watanzania wanapenda timu zao. Kwa hiyo tumeona hii tukishushe. Tunataka hizi mechi zote na Simba na Mazembe zote watu wajae. Mimi kusema ukweli katika hili nawaambia wana Simba, tusipokwenda kujaza uwanja kwenye hizi mechi tatu, mimi binafsi najua mnanipenda sana, lakini mtaniangusha sana. Yaani nitakuwa mnyonge kwa sababu unajua ilivyo ni nini? Wana Simba nawaibia siri. Tunaposhindwa sisi kujaza uwanja, watu wale wapinzani wetu wananitukana mie. Sasa nyinyi mnakubali mimi mtu wenu mtukanwe? Yaani wapinzani wetu kuwa wanaanza kiko wapi? Ameshindwa. Yaani unaona raha vile watu wasipojaa uwanja wanaona kama ndo kufeli kwa Haji. Mimi nitaangukaje na nyie mpo watu wangu wa Simba? Hebu njooni mnibebe. Mtakaje nyumbani kombe hili jamani? Mtakaje nyumbani? Mnataka tuzomewe? Na waomba wana Simba, niko chini ya miguu yenu. Jumatano tujaze uwanja. Tumbebe Mohamed Dewji, tumbebe yule dada ya watu. Jana maskini ya Mungu. Nataka hey, ni kuna watu wanapenda hizi kazi. Saa 9:15 usiku nakuta message ya CEO anatoa instructions za kufanyiwa kazi leo. Can you imagine? 9:15 usiku mwanamke mtoto wa kike anafikiria Simba na namna ya kuipush Simba yake mbele. Alafu unakaa unalaumu pembeni pembeni, unasema anda marathon to brother, huwezi kufanya makubwa.
Sasa kitu kingine kwa kumalizia Haji, watu wamechukuliwa kwa mikono miwili mashindano kama haya, lakini walikuwa wanasema pia kuna maoni katika mitandao kwamba pengine Namungo wangeshiriki, pengine mmeogopa Yanga kutoshiriki, labda wanavyosema katika mitandao
Yanga kombe hili hawezi kushiriki. Kwanza wao sio mabingwa. Hili kombe Super Cup yote unaposikia maana super.
kama mwalikwa.
Kwenye Super Cup hakuna mwalikwa. Mwalikwa wako shinda kikombe tu cha nchi. Bas, bas, khalas. Kama ushindi kikombe Super Cup, washinde kikombe tutawalika mwakani.
Wameshinda Mapinduzi.
Mapinduzi ni kombe la nchi. Mapinduzi kombe la nchi. Nataka ubingwa wa nchi. Of course Namungo tulifikiria washiriki, lakini ratiba yetu imekuwa very tight. Hebu fikiri Mazembe na El Hilal wametuambia wao tarehe 1 lazima wawe makwao Jumatatu kwa ajili ya maandalizi ya mechi.
Kwa ajili ya mechi eh?
Na sisi wenyewe Simba tarehe 3 au 4 tunacheza mechi ya ligi, huenda ikawa Dodoma. Kwa ungeongeza idadi ya timu, maana yake ni kwamba ungerefusha mashindano, kitu ambacho kingefanya tournament hii ishindwe kufanyika. Kwa Kwa hiyo tungetamani na Mungu washiriki, kwa sababu kwanza ni mwakilishi wa nchi kwenye Confederation Cup na tungempa naye experience, lakini muda haukuwa rafiki. Lakini insha Allah, kwa sababu hili kombe litakuwa ni routine mwaka huu tena kwenye wiki ya Simba tutalifanya kama Super Cup itafanyika tena kwa mtindo wa knockout, lakini siku ya fainali Simba atacheza uwanja wa Taifa na yule atakayeshinda kule kwenye knockout.
Kwa mfumo umebadilika.
Yani tutabadilisha
Mfumo wa Simba Day umebadilika.
wiki ile itakuwepo kama kawaida. Mechi maalum ya Simba Day tunatarajia itakavyotengenezewa mipango ni kwamba kuwe na hichi kikombe cha Simba Super Cup, naweza kashiriki labda timu 3 4, yule mshindi wa huko ambapo unaweza ukachezewa labda Arusha, Mwanza, ushaelewa? Mshindi wa huko akacheza fainali na Simba kwenye kilele cha Simba Day.
Okay. Hii Super Cup.
Simba Super Cup.
Simba Super Cup. Umesema Simba itakuwa mabingwa miaka na miaka. Kwa mantikio itakuwepo.
Una doubt? Kwanza una doubt?
Doubt. Kwa mantikio itakuwepo miaka na miaka.
Tumeinvest hela mzee, eh?
Hiyo Simba Super Cup itakuwepo miaka na miaka.
Insha Allah, panapo uhai na majaliwa, ni jambo la kila mwaka. Itakuwepo kila mwaka, itakuwepo kila mwaka, itakuwepo kila mwaka kwa kadri ambavyo mfumo wa mpira na uendeshaji wa soka unavyoendelea duniani. Tunatarajia ni jambo tunaliassis, lakini litakuwepo kila mwaka. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo litachangamsha nchi. One day Simba Super Cup italeta Liverpool. One day Simba Super Cup italeta Bayern Munich. One day Simba Super Cup italeta labda Club America ya Mexico au kuleta LA Galaxy ya Marekani. Ndio tunavyotaka hivyo. Usitegemee kwamba tutalika tu club za Afrika. Tutavuka, tutakwenda, tutavuka mabahari ya Mediterranean na mabahari ya Pacific. Tutaleta club kubwa hapa. Guys, Simba ilichojipanga au inachotaka kufanya ni kuwa mkubwa kuliko maelezo. Yaani hizi club nyingine zote huyu ameshika msuli, huyu ameshika msuli, huyu ameshika. Alafu Simba tumekaa giants. Yaani unakuwa giant, unatembea hivi. Yaani tunajimwamba fai, tunakwenda hivi kibabe. Yes. Sisi hatutambi, sisi tunatambiwa.
Okay, tunaelekea mwisho. Last swali la mwisho, Judith swali la mwisho na Felician swali la mwisho kwa Haji. Tukianza na Felician.
Anaanza. Haji, mnasajili wachezaji kutoka nje wanakuja, lakini tunaangalia benchi la ufundi hakuna kocha mkuu. Haya ni mapendekezo ya nani? Na what if kocha akija asipendezewe na Philipo Cyprian kama mmemsajili, asipendezewe na Lastic kama mmemsajili, hamuoni kwamba mnaiweka Simba katika nafasi ya kupata shida baadaye?
What if kocha hayupo sasa hivi? Kwa hiyo Simba isisajili. Maana ndio jibu la swali lako.
Hapana, inasajili. Je, inasajili kwa sababu timu kubwa zote.
Kwanza uelewe, ngoja uelewe.
Ngoja kwanza hadi
Sven, nishakuelewa swali lako. Sven ameondoka, ameacha maagizo au ushauri kama head wa Simba kwenye technical bench.
Okay.
Huyu aje, huyu aje, huyu aje, huyu aje. Mkimpata huyu ni sawa, huyu au tunataka mchezaji wa kaliba hii, wa kiwango hiki na hivi. Na ametoa mapendekezo. Bado Simba ina assistant coach Suleiman Matola ambaye toka ameondoka Sven amekuwa acting coach wa Simba. Bado Simba ina technical committee na inapata ushauri kutoka kwa watu mbalimbali. Hao kina Dua Saidi hao wote wamo katika technical committee. Bado Simba ina kamati ya usajili. Hizo zote zinaweza kwa pamoja na Matola wao na yale mapendekezo aliyoacha kocha Sven yakafanyiwa kazi. Luanga, pendekezo la kocha Sven, baada ya kumuona tu kule Chikwende kazi aliyoifanya Zimbabwe, kitu cha kwanza akasema lete yule. Yaani ile baada ya mechi tu Chikwende akasema, nani Sven akasema lete yule, lete yule haraka, lete yule Chikwende. Sikaja. Kwa hiyo anatoa mapendekezo, tunafanya kazi. Even mchezaji ambaye wengine tutakaowatangaza katika kilele cha au katika ufunguzi wa Simba Super Cup. Ni mapendekezo na mapendekezo yamefanywa kazi, acha tuende nayo mapendekezo.
Judy.
Mimi namtoa kidogo kwenye Simba, maana leo tuna jambo la kitaifa.
Unaleta kwenye marathon.
Kwenye jambo la kitaifa leo tuna jambo la kitaifa.
Tanzania.
Huyu nani Haji yupo kwenye kamati ya ushindi ya Stars.
Lakini yuko Tanzania.
Labda uhamasishaji.
Kwa hiyo nafikiri anaweza akaongea neno kidogo kwa Watanzania na yeye.
Taifa Stars
Niliumia nilipomsikia rafiki yangu pale mwana Simba mwenzangu akisema kwamba leo tunafungwa goli moja, kwa sababu wimbo mbaya habembelezewi mwana.
tunafungwa goli moja.
Uwezi ukawa unambembeleza mwana na wimbo
Chinja huyo.
unambembezea mwana nyamaza, nyamaza mwana kulia. Ndio watoto wabembelezewa mwana, maanake unamfundisha, unampa malezi mazuri mtoto wako. Kwa hiyo mimi sikuipenda ile utabiri wake, na inshallah hautakuwa. Sisi kama Watanzania tunapaswa kuungana. Ameizungumza hapa Kiberenge. Hatuangalii nani yupo sasa hivi, hatuangalii mchezaji gani kaachwa. Waliokuwepo wale ndio national flag carriers wetu, ndio wabeba bendera nchi hii. Wale waliokuwepo ndio tunatakiwa tuwasupport na tuwaombee dua. Twendeni wote katika imani zetu, tunyanyue mikono kwenda makanisani, tukiwa majumbani, tukiwa misikitini, kusali na kuomba dua kwa ajili ya nchi yetu. Ikifungwa Tanzania tunachekana wenyewe kwa wenyewe, lakini sisi wote wa Tanzania hakuna faida yoyote tunayoipata zaidi ya kuzodoana na kutoana akili. Tutumie muda mrefu kusali, kuwaombea, kwa sababu sisi tuko huku, kuna wenzetu kule wanapambana. Sisi upande wetu kama kamati ya hamasa letu ndio hilo, kuendelea kuomba dua na kusali, lakini kwa maana ya kamati ya ushindi chini ya mwenyekiti wetu Bwana Ghalib Said Mohamed ipo tayari kusupport, na labda mwenyekiti na kamati watasema kitu nadhani baina ya leo kwa ajili ya mechi hii, labda hebu tusubiri tuone. Tuna kamati yetu, maana kuna ile kamati mama ya ushindi iliyokuwa chini ya Ghalib, yuko Salim Tragen na katibu wetu bwana wa Kisomali Hersi na wajumbe wengine kina Faruk, kina Faridi, Patrick Kaemele na madada zetu wale kutoka kwenye corporate. Ile kamati ni maalum kwa ajili ya ushindi. Alafu tunayo, mimi naongeza kamati ndogo sasa ya hamasa ambayo ina wasanii wakubwa wote wa Tanzania, watu maarufu karibu wote wa Tanzania wanaojihusisha na mambo ya michezo. Hiyo ni another committee. Sasa hizi zote hizi ziko pamoja na timu ya taifa na tunaamini leo watatutoa kimasomaso. Nimesikia interview ya jana ya Captain Boko, nimesikia interview ya kocha Etienne. Naamini wachezaji wakifocus na mechi, wasi lose concentration. Yani una lose concentration katika mechi kubwa zile, dakika moja tu wanakuadhibu. Umeona goli la pili tulilofungwa ni ku lose concentration, inapigwa cross, hakuna marking, mtu anakuja anapiga outer goli. Kwa hiyo lazima tu defenders wetu, midfielders wetu, no mistakes kwenye mechi kubwa. Hakuna makosa. Yani kwenye international hiyo level kubwa hutaki kufanya makosa uwanjani. Ukifanya makosa wanakuadhibu. Kwa hiyo kwao wachezaji wa focus na mechi, wajue nchi inawaangalia na wajue kufungwa kwao leo kutawafanya wajiandae kufanya shopping. Na mji wa Limbe na ujua Limbe ni kama Buza ya zamani, hawauzi chochote zaidi ya madafu Limbe, ndio.
Kwa wanaenda duara baada leo.
Baadaye na duara, angalau duara kuna wamefungua pale Mbulu. Kwa hiyo haifai kwa nchi yetu kurudi mapema, ukizingatia Namibia sisi tuko juu yao. Kufungwa na Namibia ni aibu. Sawa, kufungwa na Zambia unasema labda kidogo wametuzidi. Namibia hapana, lazima tupambane, lazima tuhakikishe leo tunawapa matokeo wa Tanzania na sisi tupate weekend njema, jioni watu wajisikie raha mtaani.
Naam.
Labda kwa kumalizia, Haji ameeleza mipango mingi inayohusiana na ajenda yao ya kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Last take, yeah, kwa kumalizia.
Lakini tukumbuke kwamba mbali na kuwa kama hutokuwa bingwa wa klabu bingwa Afrika, kuna possibility kwamba unaweza usishiriki msimu ujao michuano hiyo kama hauwezi kuwa bingwa wa nchi husika. Nilikuwa nataka nifahamu mipango yenu kwenye ligi na kombe la shirikisho ambayo ndo tiketi, ambapo ndo mahali mtu anakata tiketi ya kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kwa sababu unajua unaweza kuwa na mipango mingi na focus ya kwenda kucheza na hizo timu tatu, lakini ukasahau timu moja ambayo au tatu au nne zilizopo kwenye ligi kuu huku ambazo zinakuja kukutoa nishai na kuweza kukupotezea nafasi kwa msimu ujao. Kwa hiyo kwa upande wenu nyie, ligi hizi local leagues hapa mmejiandaa vipi, kwa sababu mko zaidi kwenye michuano tu ya klabu bingwa kwa sasa?
Good question. Muuliza wakati mwafaka.
Asubuhi hii ulipo mwana Simba, jipige pige kifuani mara 5, alafu kisha nisikilize ninachokwambia. Focus number 1 ni ubingwa, na kueleza ni ukweli wa Tanzania, wala mtu asijiongope. Yaani focus ya Simba number 1 ni ubingwa. Na kuna watu wanadhani ushiriki wetu kwenye Champions League kuleta quality players, kuleta kocha mwenye experience ya Champions League, eti tutaisahau ligi ya hapa. Never on earth. Ligi ya hapa ni focus number 1. Kuna target number 1 alafu focus number 1. Focus number 1 ni hii championship ya Tanzania. Hatumwachii mtu. Bora tukose kule Champions League. Nawaeleza ukweli ndugu zangu. Bora kwanza kule sisi ubingwa wa Afrika tuchukui, wala tusiongope. Aniamini mwana Simba mwenzangu, unachukua ubingwa wa Afrika jifunike gubigubi. Lala, unajiongopea. Hatuchukui kwa mwaka huu. Lakini huu hapa hatumwachii mtu abadan, Dhul Jalali wal Ikram. Hatumwachii mtu ubingwa wa Tanzania. He, wewe unasemaje? Tuachie ubingwa hapa?
Na kombe la shirikisho la Azam.
Yote shekhe, yote mpaka 2030 unatafikiria tumpe nani? Tutachagua na mpa Azam, nasema na mpa Namungo na ubingwa hapa.
Lakini Judy anasema kombe la Mapinduzi mmeliachia.
Shekhe mdogo wangu, swala la nabii, wewe tuache hapa ubingwa wa Tanzania. He? He, he, he. Kaka, sisi tutafocus kwenye Champions League, kwenye level kubwa kama unavyoona maandalizi yetu. Haina maana huu tunauacha. Kaka, hii Kalaingangwe ndio wenyewe hii. Sasa sisi tungekwendaje kule Champions League kama hatuchukui? Yaani sisi unadhani hatujui kwamba ili ushiriki Champions League lazima ushinde ubingwa nyumbani? Hatumwachii mtu. Na wachezaji wa Simba ambao mnajiandaa kwenda kambini, sikilizeni bwana, sikilizeni. Ligi ya mabingwa Afrika ni kubwa, inawauza sokoni, inawapeleka kwenye level nyingine, lakini tuliwasajili. Usajili wa kwanza ni kucheza Simba. Simba anacheza ligi ya Tanzania. Ndugu zangu wachezaji, Chama, Kaata, Boko, Aishi, Shabalala, Siwawa, jamani ligi ya Tanzania chonde chonde. He, muache ligi hapa. Wewe unataka wale uto unipe tabu mie? He? Wale wakaeda kwanza angalau miaka 10 hivi, hapo ndio tutaangalia tutawapa lini.
Aya bwana, asante sana Aji. Aji leo ameamka mapema sana.
Na swali
Ameamka mapema sana. Hatukuzungumza swala la Mkude, lakini yeye sawa.
swala mkule linakuhusu nini?
Sawa basi hatujazungumza, ni basi tu. Haya bwana, kwa nukta hii basi tuwafika tamati. Labda Haji kama una sekunde tu.
Asante kwanza, nawashukuru Azam kwa kuendelea kutoa nafasi kwetu kutangaza mambo yetu. Swali langu lile lile, without Azam TV football ya Tanzania leo ingekuwa wapi? Yaani kila Mtanzania jiulize, bila Azam TV football hii tunaotamba nayo kina Bugatti ingekuwa wapi? Nani angemjua Bugatti? Azam TV.
Kwa nukta hiyo basi tuwafika tamati. Pamoja na Haji tulikuwa na Faustin pamoja na Judith na Lastek. Weekend njema, kuna mechi kibao, hivyo basi aendelea kutazama Azam ili uweze kufaidika na mechi hizo kibao weekend hii. Siku njema.